Basi moja kwa moja ikiwa ni katika sehemu ya 8 hii hapa kitu na kitu Beach No More ama The Fly Warriors. Huyu hapa ni La Baba Studio kama kawaida, anaweza kupatikana pale Moshi Kilimanjaro. Mzee wa kusambaza upendo kama kawaida. Pale Pasua Sokoni anapatikana, lakini Matindigani pale karibu na nyumba Madio pia unampata mkali. Kona zile za Singa kati pale sambamba na pale maeneo ya Mabogini mtaa wa Dar es Salaam. Muuzaji wa vitu mbalimbali sana, movies za kijanja kutoka Full Respect Family, anakodi vyombo vya music, memory card, flash disk inapatikana pale kwake, kutengeneza makava ya movie pia na pia kuweza kuediting matangazo kama inavyoweza kuonekana. Unamsaka La Baba Studio kwa huduma safi kabisa. DVD collection pia hizo zote zinapatikana kwa mkali. Vifaa vya umeme na mambo mengine kibao zaidi na zaidi. Kwa mawasiliano zaidi ya kuweza kumpata hewani mkali, basi mpigie namba za simu zinazoweza kupita hapo mbele ya skrini yako kuweza kumpata La Baba Studio. Habari ya mjini kwa sasa. Haya bablai, katika sehemu ya 8 tusonge mbele moja kwa moja. Yeah, katika sehemu ya 8 hapa inazidi kusonga mbele. Usio na wasiwasi, Manywele Studio sijakusahau, lakini huko katika sehemu inaweza kufuata nafikiri ni ya 9. Kwa hiyo mambo yatakwenda mukide kabisa, ila kama kawaida Manywele Studio anapatikana pale A-Town City, ni pale katikati ya soko la Samunge unampata Manywele Studio. Ofisi ya pili inapatikana pale maeneo ya Kijenge Juu, maeneo ya Nziga, na ya tatu inapatikana pale Dodoma Nkuungu, ni pale Makutu Migawani. Huyu ni muuzaji wa movie zote zilizotafsiriwa kwa Kiswahili kutoka Full Respect Family, na pia zile collection zinapatikana kwake, memory card, flash disk na mambo mengine kibao. Na unapoweza kufika pale kwa Manywele Studio, hakika unawezekana kuweza kumpata fundi umeme, unaweza kumuita Bonge. Pamoja sana mzee, hapa kuna kinachoweza kuharibika. Hii hapa ni sehemu ya 8. Hebu twende sambamba kutoka Full Respect Family, na huyu hapa ni The King Can Kill. Basi hii hapa ndo sehemu ya 8. Hapa ndipo mahali tulipoweza kuishia baada ya promise kubwa sana, lakini msako unaanza. General hataki ujinga, anataka kuweza kujua binti yake ni sehemu gani alipo, na kijana aweze kupatikana haraka iwezekanavyo. Sasa sijui kama akimpata atamuoa itakuwaje. Junior kwa sababu ya mapenzi yuko tayari kwa lolote, kutokana na ile ahadi. Ahadi ni deni, lakini huku mtu anakuambia dawa ya deni si kulipa deni, ili usikopeshwe tena unaongeza deni. Ai! Asubuhi kumekucha, General akiwa na Young Master Jongkwang walianza msako kwenye mto huu.
뭐야?
Unafanya nini?
우리 이거 먹고
Lazima una njaa, tumalize kula hatimaye tuondoke.
언제 일어났어?
Umeamka saa ngapi? Mbona hujaniamsha mimi?
한숨도 못 잤다.
Mimi sikuweza kufunga jicho langu siku ya jana.
너 코 고는 소리.
Ulivyokuwa ukikoroma kila dakika nilikuwa nikiamka tu. Mimi nakoroma? Pumbavu wewe.
뭐?
Kumbe ni mbaya namna hiyo.
솔리야,
Sorry.
고마워.
Asante.
뭐가?
Nini tena?
나 기다려줘서.
Kwa muda wote kuweza kunisubiri mimi.
아무것도 아닌 날
Umeniamini mimi ni mtu ambaye sina kitu ndani ya ulimwengu.
사랑해.
Nakupenda wewe.
Mwogesha na maji. Hata mimi pia. Hey. General, kuna pango hapa mbele. Walikuta kuna moto ulikuwa umeweza kukokwa hapa.
제 흔적으로 봐.
Angalieni haya majivu. Hawa watu watakuwa hawako mbali. Fanyeni haraka na muweze kuzunguka ile eneo kwa kuweza kutafuta kwa makini.
공자,
Mheshimiwa,
면목 없게 됐어.
hii ni aibu sana naipata. Jongwang akaona da, usalama hapo utakuwa sifuri. Binti kumbe aliweza kuumia, lakini hakusema.
괜찮겠어?
Uko salama? Akamwambia ndio, niko salama. Na tiba yake ni kuweza kuwa na jinia asikii maumivu.
이렇게 되도록 왜 얘기를 안 했어?
Umeumia namna hii na bado hujaweza kuniambia.
괜찮아, 정말.
Ni kweli niko salama. Jamaa kashanuna.
그런 얼굴 하지 마.
Wacha kuwa na uso wa namna hiyo bwana.
아,
Mimi nina furaha kwa sasa kuweza kuwa na wewe namna hii.
랑 같이 있잖아.
Yaani binti angalii pesa, ukaribu tu wa jamaa, hata aishi porini. Kwenye masago huko, mna noma. Basi tuondoke. Kampenda mvua dagaa, lakini maumivu yalikuwa makali.
안 되겠다.
Kaa chini, nisubiri hapa kidogo. Kuna majani fulani akayatafute ambaye ni dawa.
올 테니까 그때까지만.
Tarudi haraka sana. Sawa? Nisubiri. Sasa ile jini ametoka, akawa ameweza kumwacha binti hapa. Na majeshi ya babake yako mbali. Ni karibu kabisa na ile eneo. Jeraha linaanza kuleta balaa lingine. Mtaalamu akawa anatafuta hilo jani, ni ua fulani, ni tiba. Binti anageuza macho upande wa kulia, mbele alichokiona alishtuka. Ni nini kinachotisha? Jamaa alichokuwa kiweza kukitafuta kama amefanikiwa kuweza kukipata. Sasa anarudi Jinia. He! General Taroga huyu hapa. Surui, Jinia fanya haraka na ukimbie. Anazungukwa pale pale.
아버지!
Baba mwache uende, naomba usimuue. Mwanaume haogopi kitu, lakini kwa mwanamke anayempenda utamuua.
데려오십시오.
Anakumbuka maneno, General, mleteni huyo mtu akiwa hai kwangu, msimuue. Young Master ndo aliweza kusema, nitamshughulikia mwenyewe.
어서 가.
Jini, afanye haraka na ukimbie. Usione wasiwasi kuhusiana na mimi. Fanya haraka na ukimbie.
혼자서는 절대로
Siwezi kukimbia mwenyewe.
죽어도 설리 네 옆에서 죽을.
Nakubali kuweza kufa hapa na wewe. Akatupa panga na ala chini. Binti akaona, Mungu wangu. Mwanaume anakubali kusarenda kisa mapenzi, kisa Sururi. Leo geni ulikuja kwa bwana mkubwa
진우자 어인일로
Yungil, binti wa Junwang. Kilichokuleta hapa nini?
공자님께서
Jini Yojin ndo huyu binti.
듣고 축하 인사 겸
Nimepata taarifa kuhusiana na Young Master kwamba anaoa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu ya kutoa pongezi. Nilishangaa kidogo nipate ulevi, nikaona umekuja bila sababu.
저께서 이젠 내 집까지 염타.
Nadhani utakuwa umeweza kuja baada ya kuweza kupata habari. Habari zimetapakaa. Kwa nini uzungumze kitu kama hicho?
또 그렇군.
Ni ya kweli. Lakini binti akataka kuweza kuuliza kitu. Ni sawa, nimepata taarifa kwamba kuna matatizo yameweza kutokea kwenye nyumba ya Taroga.
소동이라니.
Tatizo unamaanisha nini? Mheshimiwa, unajua juu.
혼인할
Wanasema kwamba binti alikuwa anataka kuweza kuvalishwa pete, ameweza kutoroka nyumbani.
그것도 외간 남자와.
Unamaanisha nini?
Yaani hayupo kwenye chumba chake. Binti akawa anamwangalia Sajuro, labda atakuwa ni mwongo. Fanya haraka kapo. Binti akafungiwa ndani. Hakuna kutoka kwenda mahali yote.
문 열어!
Fungua mlango. Kuna mtoto uko nje. Sajun, Sajun. Binti karudishwa kafungiwa ndani, hakuna kwenda mahali yote mpaka siku ndoa itakapoweza kukamilika. Atake asitake ataolewa na mtaalamu anaweza kumuita Jong Kwang. Mwamba naye anakamatwa kuweza kutupwa hapa ndani ya sero. Kuna bwana alifika hapa ndani. Hili ndilo panga lake.
보물수색.
Hebu msachini huyo mpuzi. Baada ya kumsacha wanakutana na kitu alichokuwa kiweza kitafuta zaidi ya miaka 20, Bichun Manyu. Hey! Leo nimepata kirahisi namna hii. Kwa hiyo ni kweli kwamba mlikuwa mnahitaji Bichun Manyu.
원하는 걸 가졌으니
Sasa mmeipata, naombeni muweze kunirudishia Sururi. Anaambia hilo haliwezekani. Sururi ataolewa na Young Master Jokwang.
중광을 데리고 와.
Mwambie Jong Kwang aweze kuja hapa haraka iwezekanavyo.
네 입에서 함부로
Jong Kwang sio mtu wa kuweza kuja kwa kuitwa hivyo unavyoweza kutaka. Inabidi uweze kumshukuru yeye kwa sababu mlikuwa ni marafiki, la sivyo ni tatizo. Nataka niweze kuambia kitu kimoja cha muhimu.
우리 여자가 사랑하는 것은
Mwanamke anachoweza kukihitaji sio upendo, anataka mwanaume ambaye atakuwa na nguvu na hekima. Sio ni mbaya sana kwako. Wewe huna kitu. Jamaa alishangaa. Jini anaambiwa habari ambazo ni mpya mpya. Binti akiwa zake hapa ndani ametulia. Ghafla Jokwang alikuja. Bibi alikuwa na hasira mno.
나가.
Toka nje.
어서 내
Sururi, nimekwambia toka nje sasa. Toka nje. Hivyo kweli ni rafiki wewe?
이러고도 진아의 친구라고 할 수 있어?
Unaweza ukawa ni rafiki wa Jini wewe?
당신이나 아버지나 다 똑같은 사람들이야.
Huna tofauti na babangu na wengine. Ikiwa ni amri ya kuweza kuridhika na kutimiza lengo lako, leo unaiti maneno mazuri, eh? Kumbe lengo la kumzunguka mwenzako mpumbavu wewe na kuchukia.
그저 그대가
Nilikuwa na wasiwasi juu yako wewe. Ndio maana nilikuja kuweza kutazama. Kwa kuwa uko salama, sasa naweza nikaenda.
진아를 살려주세요.
Tafadhali naomba uweze kumsaidia Junior.
우리 아버지
Baba yangu atamuua.
진아를 죽일 거예요. 진아를 살려주세요.
Nakuomba sana, tafadhali msaidie Junior.
한때 우정이 조금이라도 남아.
Kama bado unaamini ni rafiki yako. Mwamba akageuka anamwangalia binti anashusha machozi kumlilia Junior.
쉬시오.
Leo inabidi uweze kujipumzisha mapema. Kama ukiweza kumsaidia, tafadhali.
당신은
Niko tayari kuolewa na wewe. Binti inabidi kuweza kuchukua maamuzi magumu, lakini Junior awe hai. Kama Junior akisaidiwa na Jokwang, basi anaahidi ataolewa na Jokwang. I say. Jamaa kwa sababu anampenda binti akaona hii nafasi hataki kuichezea kabisa. Lazima amsaidie Junior lengo la kumpata huyu mwanamke. Binti alilia. Sijui kama ni kweli, sijui kama itawezekana. Bitch no more.
Katika sehemu ya 8.
이제 만족한가?
Umeridhika sasa?
결국
Mwisho kabisa Bichun Manyu iko kwenye mikono yako.
어디 말해보게나.
Niambie kila kitu.
비천신계 얽힌
Mambo yote yaliweza kutokea.
그것 때문에
Watu wangapi mliweza kuwaua kwa sababu ya hii kitu?
도련님.
Young Master.
내 아버지와 설리
Kuhusiana na baba yangu, baba yake na Suri na baba yake na Junior. Nataka niweze kujua nini kilichoweza kutokea.
낙연인가?
Ni dhambi gani kubwa ambaye nyinyi mliweza kushiriki? Lazima uweze kuniambia kila kitu leo.
전부 다 말해.
Nimekuambia kila kitu, umeelewa?
예.
Bwana akamwambia sawa. Alianza kutoa disi.
이야기는
Tukirudi katika ile tarehe ya miaka 20 iliyoweza kupita,
그날 밤 신께서는
ule usiku baba yako alikuwa akiweza kuitafuta Bichun Manyu.
타로가 장군의 흑마부대를 시켜
Ikatolewa amri vijana wa Taroga Black Devil waweze kuvamia ile nyumba na kuweza kumdhibiti bwana Jangok.
출산을
Kipindi hicho mke wa Jangok alichoweza kujifungua mtoto.
유진아는 바로 타로가 장군의 화살의
Yo Jangok aliweza kuuawa na mishale iliweza kutupwa na Taroga.
게 유일한 전수자입니다.
Mtoto wa Jangok ndio alikuwa ni mrisi wa Bichun Manyu. Lakini mtu alikuwa akiweza kuitaka hiyo Bichun Manyu, dogo anaambiwa ni babake. Kwa hiyo akamtumia Taroga na huyu bwana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo babako pia ana dhambi. Ni moja kati ya maadui wakubwa sana na Junior. Kama siku akibaini hili, usalama utakuwa haupo. Alihitaji kuweza kwenda ndani na kuweza kukutana na mtaalamu anaweza kumuita Junior, kwa lengo la kuhitaji kuweza kutimiza ahadi yake na kuweza kumpata binti anaweza kumuita Soluri, kumuoa kabisa. Kwa hiyo urafiki hapa hakuna tena. Damn.
구나.
Ni muda mrefu mwamba ananyanyua macho yake kuweza kuangalia, haamini yale aliweza kuyasikia, anahisi kama ndoto. Jokwang,
모든 게 사실이냐?
haya yote ni kweli?
여길 떠나라.
Hapa inabidi uweze kuondoka sasa.
괴롭히지 말고
Usiwe na wasiwasi kuhusiana na Sururi tena. Ondoka leo usiku.
말과 얼마간의 돈을 준비해줘.
Nimeandaa farasi na pesa itakayoweza kusaidia. Baada ya wewe kuweza kuondoka, usije ukaweza kurudi hapa tena.
두 번 다시 설리 앞에 나타나서 괴롭히지 마.
Na usije ukataka Sururi akaweza kuona wewe tena.
방금 청혼
Tutakwenda moja kwa moja katika ndoa. Nitamoa Sururi. Tutafunga ndoa na Sururi atakuwa ni mke wangu. Wewe
아쉽게도 너와 나는
hapo itakuwa haina maana yote ya mahusiano mazuri kati yangu mimi na wewe. Sawa? Urafiki wetu utakuwa umeweza kuishia hapo. Jokwang, mimi sikufikiri kabisa kwamba ni mtu wa namna hiyo.
네가 정말 이런
Kama umeweza kunielewa, fanya haraka na uweze kujiandaa kwa sababu kuweza kuondoka. Jokwang, wewe sio rafiki yangu.
충과
Jokwang,
친구
Chingu, rafiki
썼지.
tulikuaga hapo mwanzo, sio sasa. Aliita Jokwang, Jokwang. Jamaa akaondoka na msaliti jamaa kisa mapenzi. Mweka kwenye wakati mgumu namna hii. E bwana, ni balaa zito. Sasa mzee ikabidi kuweza kufunga safari kwa sababu kutaka kuweza kupata taarifa za huyo mwanamke yupo ama hayupo. Maana sikia habari kwamba huyo mwanamke wa Taroga sijui ametoroka, sielewi. Binti Kojio anasema kwa hili ambalo limeweza kutokea, mimi sidhani kabisa kwamba ndoa hii itaweza kufungika.
타로가 장군과의 사이는
Na mahusiano yake yeye pamoja na Taroga nafikiri yatakuwa katika wakati mgumu sana.
것도 당분간 주춤하게 되겠지?
Inaonekana lile lengo la Nanjing bado litakuwa halijakamilika. Nikacheka.
앞으로 어쩌실 셈이요? 약속대로 살려두긴 했는데.
Sijui ni nini ambacho unahitaji kuweza kukifanya, sijakuelewa. Ulisema nisimuondoe. Sasa nini unachotaka kuweza kukifanya?
움직였습니다.
Kama kuna jambo lolote bali litakaweza kutokea, mimi ndo nitakaweza kujumuika nalo. Sawa? Hili swala nitaweza kulishughulikia mimi kwa njia yangu, naweza kuifahamu kuhusiana na Junior.
도련님, 우리
Young Master, baba yako yuko njiani kuja hapa.
설리 소저는 어찌 되었느냐?
Nini kilichoweza kutokea kwa Suri? Nataka niweze kujua.
그게...
Ni we mpumbavu, acha kutafuna tafuna maneno. Ongea kitu kinachoweza kueleweka. Kwa nini bado hayupo hapo huyu mwanamke?
알아.
Ongea ukweli.
소저가 분명 이 집에 있느냐?
Suri yupo nyumbani ama hayupo?
아, 소인이 자초.
Mheshimiwa, kama utaniruhusu mimi nitaweza kutoa ripoti juu ya mambo yalivyoweza kutokea.
네,
Usiku wa jana Suri ni kweli aliweza kutoweka hapa nyumbani na mwanaume mwingine. Kwang Jung, funga mdomo.
대체 그런 대담한 짓...
Ni mpumbavu gani wanathubutu kuweza kumchukua huyo mwanamke? Ni mtu anaweza kumuita Yo Jinha. Yo Jinha ndo nani?
그렇습니다.
Ndio.
그대는 20년 전 타르
Ni mrisi wa Jong Jangok
핏줄이 없니 그 원수를 갖고
aliyefia kwenye mikono ya General Taroga.
다행히 대표도님과 도련님께
Ni bahati tu kwamba Young Master pamoja na General alikuwa kasi na kuweza kumrudisha nyumbani. Alimkamata Suri kwa lengo la kuhitaji kuweza kulipa kisasi kwetu.
계십니다.
Ha?
그 사실이냐?
Ni ya kweli?
예.
Inabidi tu akubali kwa sababu ni uongo, lakini iwe kweli tu hivyo hivyo, mzee hawezi kuwa mpole.
썼구나.
Kwa hiyo nini kilichoweza kutokea? Hayo ndio yaliweza kutokea, sio? Kaletwa kisanduku. Tafadhali fungua na uweze kuangalia kilichokopo ndani. Kuna nini? Anaambiwa ni Bichuni Manyu. Alishtuka. Ni ya kweli au naota? Ngoma alisubiri kwa muda mrefu sana. Katumia gharama zote Bichun Manyu aipate. Kiamini unavyokuwa na Bichun Manyu basi unaweza ukawa na sheria katika ulimwengu. Kama utafanikiwa kuweza kukamilisha zile form simple stroke 12.
비전신이란 말이냐?
Kweli ni Bichun Manyu hii? Ambia ndio.
장군께서 당주나리와 하신 20년 전에 약
Hii ni ile ahadi ya General Taroga aliweza kuahidi miaka 20 iliweza kupita. Sasa mwisho mambo yote yameweza kukamilika. Alicheka sana.
나는
General, kwa sasa nafikiri mambo yangu yote yatakuwa yameweza kukamilika.
참으로 경솔한 행동을 하고 말았.
Mimi mwenyewe nilikuwa nikiweza kujionea aibu eti. Kwa nini swala hili lashindikana? Asante sana, asante sana. Naomba tuweze kupata hata vikombe vya chai. Vikombe vya kinywaji sio mbaya. Yao Lai anasikiliza maongezi ndani akaona ni ujinga kama kusepa.
한데 유장옥의 핏줄은 어찌하셨소?
Vipi kuhusiana na huyu mtoto? Eti ameweza kukamatwa.
그 천연공노할 놈을 살려두셨다니요.
Mtu kama huyo ni mpuzi, inakuwaje mnamwacha hai?
몹쓸 짓을 하려던 그 강무도
Anataka kuweza kuleta mambo ya kijinga kwa mkwe wangu mtarajiwa.
라도 놈의
Mtu kama anataka kuweza kuuawa haraka iwezekanavyo.
천의 싹은 잘라두어야.
Shetani kama inabidi muweze kumuondoa kabisa kwenye maeneo yetu.
우리 아버지.
Sasa mtoto akipiga mahesabu kutokana na ile ahadi na anampenda sana binti, unaweza kumuita Sururi, hataki jini akauawa. Maana jini akiuawa, Sururi pia atamkosa. Na bila Sururi anasema hana maisha. Mtaalamu kafungwa ni wa kuteseka tu. Sasa hata kama ni kuachiliwa hapa, ina maana kwamba ataachiliwa kwa masharti. Bichun Manyu jamaa tayari wameshaweza kuichukua. Ni lazima kuhakikisha anakamilika kila idara kuilinda Bichun na kipenzi chake Sururi. Hii hapa ni katika sehemu ya 8. Binti akiwa ndani, Jungkwang alifika kamkamata binti na kumgeuza.
잘 알고 있어.
Najua unanichukia.
나를 얼마나 싫어하는지.
저를 갖고 싶으시면
Kama unahitaji kuweza kunipata mimi, inabidi uweze kuniahidi kitu kimoja.
진아를 살려주시겠다고.
Fikiria njia ya kuweza kumfanya Junior aweze kuwa huru.
지금 진아를 살릴 수 있는
Mtu wa pekee wa kuweza kumsaidia mtu ule ni wewe. Vipi kuhusiana hilo? Unawezekana kuweza kuniahidi mimi?
진아,
Junior, Junior, Junior. Yaani muda wote wewe ni Junior tu.
당신보다 못한 놈으로 보이겠지만 불행히도
Najua kila kitu. Macho yako yenyewe ni jibu. Mimi mwenyewe pia ni binadamu. Nina damu na refresh. Sawa? Pendekezo lako nilishaweza kulikubali na nilikuahidi kwamba nitamsaidia Junior. Nitamsaidia kweli.
진아를 내보내겠다고.
Nishakuwa pia
자존심을 모두 걸고
Junior nitamsaidia, nitamfanya aweze kuwa huru. Hiyo ni ahadi.
파렴치한테도 줬어.
Lakini bado unanikataa, unanichukia, sielewi.
날 이렇게 만든 게 바로 당신이니까.
Nafanya yote kwa sababu yako wewe.
당신을 사랑
Kwa moyo wako.
알아듣겠어.
Unajua hilo? Jamaa akachukua mkono wake na kuweza kupeleka moja kwa moja katika shingo ya binti kwa sababu kuhitaji kumsogelea karibu, ikiwezekana kumpiga hata busu. Lakini kuna vitu vingine wewe mwanaume pia inabidi uweze kujishukia, kuona kabisa hapa mimi sipendwi. Na force kitu ambacho hakiwezekani. Sawa, wewe mwanamke utamchukua utamweka ndani, lakini hana mapenzi ya dhati. Je, hayo ni mapenzi au utasema huyu ni mke? Anapeleka mdomo wake kwa binti, binti anashusha machozi. Mama anakuja kucheki kwanza, yeye mwenyewe alishtuka. Binti anashusha machozi kabisa. Hapo kama unajielewa, basi tafuta mahali pa kutokea. Naam. Bwana, ni mwisho katika sehemu ya 8. Nafikiri kwa sasa tuishie hapa. Hii ngoma bado ni nzito na moto bado unazidi kuweza kumeremeta. Kwa watu wa pressure, sehemu ya 9 inakuja. Ni The King Can Kill kama kawaida mzigoni, kuambia kwamba sina la ziada. See you later. Don't miss another episode. Mziki ndo huu unaweza kufuata. Ni balaa zito mno. Ye bye bye.
사랑하니까! 그 사람 때문에 난 아무것도 할 수 없게 돼버렸어.
유장옥 나리를 모시던 이화수라 하옵니다.
아, 그 형수 실력을 좀 보고 싶어서 왔어. 맷집으로.